Harakati za Bongo.
Mnaweza kushangaa tuko naingiza magoli, tuna magoli mais gisi wanashambulia mie haina nani yangu ile, haina filosofia yangu ya kushambulia, sio ile. Unasikia? Tunashambulia mais hatushambulie gisi mimi napenda. Unaona? Performance tunaingiza magoli kweli, mais kama mfanye gisi mimi napenda siwezi kufurahi. Bo, sio mazoezi. Match ya Azam hatukuchoka. Match ya Azam mwe mnawaza kama mko mwenyewe wote nyuma unawaza mnachoka. No, hauchoki. Unaona leo tuna hii timu inapata maespace kubwa hii kule mbele. Unasikia? Sababu gani? Wachezaji wangu wanajua tunacheza na timu yenye tunapaswa kuwapiga. Unasikia? Wanakia na ile mkichwa yao, hata nikapoteza mpira, saa nyingine mwingine kule atafanya atafunga. Unasikia? Me Azam mchezaji anakia mkichwa yake anajua kama siwezi achia ninja yeye moja kwa moja na fulani. Juu kuna Shirwa, kuna fulani, kuna fulani, kuna wachezaji wengine hapo kauliza majina yao, wachezaji wangu hawajui majina wa prison. Mais kwa Azam wanajua wote majina yao. Donc inaonyesha nini? Inaonyesha kama wachezaji wanacheza na woga mingi na Azam kushindia kucheza na prison. Na wakati unacheza, mliona match ya Azam, Ajibu alikuwa anatembea hivi uwanjani. Hakutembea. Faisal alitembea hivi. Hakutembea hivi. Unasikia? Jua najua nikapima kutembea. Tunaadhibu. Tunapata adhibu. Unasikia? Sasa mwe mnawaza Azam hatukuchoka. Azam ni ile mpango tulukia tunakaa nyuma tu tunangoya. Haya wafanye kisi wanapenda. Unasikia? Hawakupata mafasi mingi. Hawa leo wanapata mafasi sababu gani? Sababu wachezaji wanaenda wengi hawarudii haraka, hawafunge, wanapata espace, mnaona kama wanacheza vizuri. No, si ndio tunawapatia ile possibility ya kupata nani? Sababu gani? Sababu mkichwa wa mchezaji, hata kama sikurudia kufunga, mwingine atafunga. Me Azam Simba mchezaji anajua kama sikurudia itakuwa ni hatari. Unasikia? Na hapa sasa kwa kusema kama kuko wengine wanachoka, kweli kuko wengine wanachoka, sisi tulicheza juzi, wao walicheza siku gani? Nikumbushe. Mechi ya mwisho coach, mcheza siku gani? Sasa sisi tulicheza juzi, unasikia? Na hawa wachezaji wenu recuperation wanafanya nini? Wanakula ugali, wanakula mboka, vitu ya ovyo. Ana kule chakula kwanza mzuri, yeye kusema sema itampatia recuperation mzuri, ana barafu, ana hata nani appareil, machine moja yenyewe itamtumisha kwa miguu kusudi ya kutosha, asidi hakuna. Sasa utacheza mechi na nani moja performance ya nani? Haiwezekani. Wakati unacheza na mtu mwenyewe alicheza karibu siku 6 7 mbele. Tofauti ilitoka ku motivation ya wachezaji. Kule tulipata referee moja wa ovyo, alitufaa vitu ya ovyo ajabu sana. Unasikia? Sasa wachezaji kule walikuwa na ile kisirani. Tulicheza 10, mnakumbuka walimtoa Ngasa kipindi ya kwanza. First elf walimtoa Ngasa tukacheza 10 na kipindi watu unapigwa 1-0, unasikia? Me ile nani energy ya kusema kama wanatuonelea, wanatuzurumu bure, tulikuwa na hasira ya kusema kama leo ni kufa au kupona. Unasikia? Iko difference na hapa. Hapa tunacheza mechi ya Azam, tunawina mkichwa wa wachezaji. Inakuwa tena ile nani ya kusema kama tulimpiga Azam hapa hawa tutawapiga. Unasikia? Naliwaambia ile mwache mpia sio wa jana sio wa leo, difference iko. Mkatia ile mkichwa yenu mnaweza kupata problem leo. Unasikia? Na leo ukaangalia mechi kwa ngumu kushindia ile. Alors que ile tulicheza 10, wachezaji 10 uwanjani miniti 47. Unaona ile motivation ya kusema kama wanatuzurumu wa nini, njoo ilikuwa kila mtu alijitolea, tukafanya difference kubwa kushindia match ya leo. Motivation iko chini kidogo.
Harakati za Bongo.